Kwa hiyo Mungu ni kama vile
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
Kwa hiyo Mungu ni kama vile anajibu ule upendo wetu. Kama unampenda na yeye anakupenda. Alafu anasema hivi, wanaonitafuta kwa bidii hunipata. Ingine inasema watamuona. Sasa kuona na kupata, nafikiri tafsiri hii ni ya nguvu sana. Kuona ni kitu kingine na kupata ni kitu kingine. Unaweza ukaona lakini ukawa hujapata. Bwana asifiwe sana. Yaani unaweza ukaona lakini hujapata. Hujapata. Lakini tafsiri hii inasema wanaonitafuta kwa bidii, sio kwamba wataniona, ila anasema hao hunipata. Sasa kutembea na Mungu lazima umwamini. Sikiliza. Nizungumze kidogo kuhusu Musa. Musa alijua thamani na uzuri na faida za kutembea na Mungu. Katika wakati wake kama kiongozi, mtumishi wa Mungu, Musa alijua thamani na uzuri na faida za kutembea na Mungu. Lakini pia alijua hasara za kuongoza watu wa Mungu bila ya Mungu. Kuna hasara zilizopo za kuongoza watu wa Mungu bila ya kuwa na Mungu. Unajua, unaweza ukafanya vitu vya kimungu lakini vikawa havina Mungu. Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka vizuri. Unaweza ukafanya vitu vya kimungu lakini havina Mungu ndani yake. Tunaweza tukafanya vitu vya kimungu. Tunaweza tukahubiri mahubiri, tukasema haya ni mahubiri ya kimungu lakini hayana Mungu ndani yake. Tunaweza kufanya maombi, maombi ni kitu cha kimungu lakini hayo maombi yakawa hayana Mungu ndani yake. Tunaweza kuimba nyimbo za Mungu lakini hizo nyimbo zikawa hazina Mungu ndani yake. Sasa Musa alijua hasara za kuongoza watu wa Mungu bila ya kuwa na Mungu mwenyewe. Maana yake ni nini? Kama utaongoza ama utafanya vitu vya kimungu bila ya kuwa na Mungu, hiyo unakuwa ni mzigo mzito sana. Utakufanya ulalamike, utakufanya uchoke, utakufanya ukate tamaa, utakufanya kila siku uwe mtu wa kugombana na watu, kwa sababu utaona watu ni kama hawafanyi vya kutosha. Lakini ukifanya pamoja na Mungu mambo huwa yanawezekana. Lakini angalia, pia alijua hasara za kufanya mambo peke yake. Yaani Musa alijua kuna hasara za kufanya mambo bila ya Mungu, kufanya vitu bila ya Mungu. Sasa baada ya kujua haya yote, akachagua kwamba yeye anataka kutembea na Mungu. Kitabu cha Kutoka 33, bila shaka mnakumbuka ile andiko. Akamwambia hivi, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Hii inamaanisha nini? Ameona kwamba kumekuwa na changamoto nyingi, sasa wamefika mahali pagumu, na ili waweze kuzishinda hizo changamoto ni lazima Mungu aende pamoja na wao, au Mungu awe pamoja na wao. Wewe unataka mambo mapya? Wewe unataka mambo mapya? Sasa siri ndio hii, mpe Bwana malimbuko. Kwamba Mungu, nataka kuona mambo ambayo sijawahi kuyaona. Nataka kuziona baraka mpya. Ninataka marafiki wapya. Ninataka kuona mambo ambayo sijawahi kuyaona kwenye maisha yangu, mambo mapya kabisa. Ufunguo ndio huo. Haleluya. Sio kunena kwa lugha. Sio kurukaruka. Ufunguo ndio huo. Mheshimu Bwana kwa mali yako yote, alafu anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sisi hatuna ghala, si ndio? Kwa sababu hatuna mashamba. Lakini Mungu atahakikisha amekubariki, amehudumia mahitaji yako yote kwa wingi. Alafu sio kwamba anakupa vitu vilivyochoka, vilivyochakaa. Anasema atakujaza kwa divai au kwa mambo mapya. Ninatarajia kuyaona mambo mapya yakitokea kwenye maisha ya watu.
Mambo mazuri mazuri. Haleluya. Jina la Yesu lisifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Sasa namalizia kwa jinsi hii. Malimbuko moja, malimbuko husababisha vyanzo vingi vya mapato kufunguka kirahisi. Malimbuko yanafanya nini? Moja, yanasababisha vyanzo vingi, sio kimoja, vingi yafunguke kirahisi. Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo malimbuko husababisha vyanzo vingi vya mapato kufunguka kirahisi. Lakini ya pili, malimbuko huondoa giza lililofunika macho yako hata huwezi kuziona fursa. Mungu aondoe giza ambalo limefunika macho yako hata huwezi kuziona fursa. Malimbuko yanaondoa giza. Kuna giza ambalo limefunika maisha, hawaoni fursa. Hawaoni fursa. Kuna mtu mmoja mimi nimeshangazwa sana. Ukipita hapa kwenye barabara hii, kuna ndugu mmoja alianza kama utani, akaleta mkokoteni wenye matunda, akauweka pale barabarani. Alafu mimi nikawa najiuliza, huyu aliweka mkokoteni wa matunda hapa ni nani? Kwa sababu kuna siku unapita hakuna mtu. Lakini nimegundua baada ya muda yule ndugu, mimi sijui ni nani, baada ya muda sisi wenyewe kuna siku tunasimamisha gari pale, tunamwambia hebu lete, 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 lete. Na watu wengi wamejua hapa ni mahali unaweza ukapata matunda mazuri. Sasa kwa nini siwe wewe? Kwa nini siwe wewe? Unaona hiyo eh? Malimbuko yataondoa giza lililofunika na utaanza kuziona fursa. Yaani kuna kitu utaona utafanya, utaanza kuona baraka. Ya tatu inasema malimbuko huvunja mizunguko na mikwamo katika mambo yale yale. Malimbuko yanavunja mizunguko na mikwamo. Kuna mahali umekwama, mizunguko iko vile vile, lakini malimbuko yanavunja. Lakini ya nne, malimbuko husababisha neema isiyoelezeka. Husababisha neema isiyoelezeka. Ya tano, hufungua milango sahihi ya mahusiano, kukutana na watu muhimu. Hufungua milango muhimu ya mahusiano, kukutana na watu sahihi. Alafu ya mwisho, malimbuko yanavunja nguvu ya upungufu na kuachilia maongezeko. Hebu sisi wote tuombe maombi haya. Sema, Mungu Baba, asante kwa neema yako, asante kwa neno lako. Ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Ninakuja mbele zako sasa. Ninasimama kwa imani. Ninaomba yule adui aliyemeza chochote kuhusu mimi, baraka zangu, kama ndoto hii, kama maono haya na kama neno hili lilivyo. Ayubu 20:15 umesema amemeza mali naye atayatapika. Leo hii ninatamka yule adui, zile nguvu, zile roho zilizomeza kila kitu kuhusu mimi, zilizomeza hatima yangu, zilizomeza maendeleo yangu, zilizomeza kuinuka kwangu, ziharibiwe katika jina la Yesu. Na sasa huyu aliyemeza atapike kwa jina la Yesu. Tapika kila kitu cha kwangu, tapika fedha yangu, tapika visa yangu, tapika cheki zangu, tapika fedha zangu, biashara yangu, kazi yangu, shahada ya ndoa, vyeti vya kuhitimu, kwa jina la Yesu ninakuamuru leo, tapika vyote katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja omba hiyo nguvu iachilie kila kitu cha kwako katika jina la Yesu. Biashara yako iachiliwe, biashara yako iachiliwe, nafasi yako ya kazi iachiliwe, nafasi yako ya kazi iachiliwe katika jina la Yesu. Nafasi yako ya elimu iachiliwe, nafasi yako ya ndoa, kuoa ama kuolewa iachiliwe, nafasi yako ya kupata kazi iachiliwe leo kwa jina la Yesu. Yule adui aliyemeza atapike sasa, atapike sasa kila kilichomezwa cha kwako, hatima yako iliyomezwa, mashetani, nguvu za giza, roho za mizimu zinazomeza, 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 tapika leo, achilia leo Achilia kanisa la Bwana, achilia watu wa Mungu, achilia wanaume hawa, achilia wanawake hawa, achilia vijana, achilia watoto, achilia wazee, achilia watumishi wa Mungu. Wewe uliyemeza, wewe uliyemeza, mchana wa leo tapika, achilia, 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 achilia kazi zao, achilia ndoa zao, achilia huduma zao, achilia watoto wao, achilia elimu yao, achilia kuendelea kwao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye uweza, tunakuhitaji wewe utendaye mambo makuu ya ajabu. Onekana kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hebu mshukuru Bwana kwa makofi, shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Adui atapike, biashara yako itapikwe, ndoa yako itapikwe, watoto wako waliomezwa na uharibifu, uharibifu watapike, magonjwa yaliyomeza afya yako katika jina la Yesu utapikwe leo. Kila kilichomezwa kiachiliwe, nafasi yako ya kazi iachiliwe, heshima yako iliyomezwa iachiliwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila kilichomezwa kitapikwe leo. Akili yako iachiliwe leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.